Simulizi kumuhusu mnyama kiboko. Mwandaaji ni Mtani Simon na mimi ni Joctan. Mnyama kiboko ni mnyama wa pili kwa ukubwa duniani katika wanyama wapatikanao aridhini. Ana uzito wa tani 3 mpaka 4, huku akitanguliwa na mnyama tembo ambaye ana uzito wa tani 5 hadi 6. Mnyama kiboko ndiye mnyama mwenye mdomo mkubwa kuliko wanyama wote duniani, hasa wapatikanao aridhini. Na ndani ya mdomo wake ana meno 4 marefu yanayokuwa hadi sentimita 50. Meno hayo huyatumia kwa ajili ya kujilinda yeye mwenyewe. Mnyama huyu ni miongoni wa wanyama ambao wana tabia ya kuchonga meno yao. Kitaalamu tabia hii huita segosis, ili kuyaweka katika shepu nzuri na kuyafanya kuwa na ncha kali kwa ajili ya kupambana na maadui zao. Ikumbukwe kuwa kiboko kwenye maji anamtambua mamba peke yake, na mtu mwingine ama kitu kingine au mnyama mwingine ni kama adui kwake. Atakapomuona kwenye eneo lake, mara moja huondoka na kwenda kumjeruhi. Kiboko anatumia muda mwingi akiwa kwenye maji, hasa wakati wa mchana, lakini wakati wa usiku hutoka kwa ajili ya kula majani. Fahamu kuwa kiboko hawezi kuogelea kwenye maji. Ana uwezo wa kutembea na kukimbia chini ya maji, na anapotaka kutoka nje ya maji anapushi miguu yake kwenye ardhi ili apate lifti ya kumtoa kwenye maji. Mtoto wa mnyama kiboko anazaliwa ndani ya maji na ana uwezo wa kunyonya maziwa ya mama akiwa ndani ya maji. Lakini ikitokea madume wawili wamekutana mahali pamoja, hupimanisha midomo yao kwa lengo la kutambua yupi ni mkubwa kati yao, na baada ya kutambua mkubwa ni yupi, mdogo huondoka kwa kuwa anajua atapigwa kivyovyote vile. Na hivi ndivyo wanyama huko porini wanavyoheshimiana. Usisahau kusubscribe ili kupata simulizi zetu za wanyama za hivi karibuni.